Kiburi kiliwaangamiza watu wengi kwa njia mbalimbali. Wapendwa, ukiona kiburi kinaanza kukusogelea, ujue kaburi iko inakuya pembeni yako. Nilitafuta rafiki wa kiburi nikamkosa. Nilipoangalia nikachunguza, nikaona ni kaburi. Kiburi kikikua zaidi, uyue kaburi huku naisogeza pembeni yako. Siku moja katika kazi nilikuwa nafanya, nilineemishwa kupata kilaka wala kazi, na iliniruhusu nikuwe napita mbele ya watu wote. Amen. Nasema nyinyi, lakini sifai nini, isiwatie kiburi. Kuna kwa sehemu unapita unaona photograph wa cameraman au njoo wako nini mbele, bengine biko nafaa nini kani kutapi rouge au njoo wa kwanza biko na. Amen. Isiwatie kiburi. Nilipataka ile kilaka, nilikuwa mbele, nikafikiria kuona ndani ya nyumba ambayo walijengea marehemu huyo ambaye anaenda. Nikasema juu kwenye tunakuwa kwetu kosa, tunaenda kuchimbia mtu nyumba, tunakutanana, unapika besho, unaona muswa yapata hapa tena, muswa ya namna gani? Ya kubwa ya hivi muswa, sijui ndasema ni nini, vinakuwa vya rouge, ikikubana inatokaka na mwili. Tunaona mule ndani njo mweviko na tulisha chimba metre 2.5, hakuna visi tufinike tuanze fasi ingine, kuna bakia vile unarudishia bulongo, eskimulisha ibomola unarudishia, inabana haibani, njia ilishafanya nini, ilishapatikana. Nikaenda nikaona kule, nikaangalia nikaona kisi walijenga, nikasema huyu hata muswa inakulanaka haitamkula. Siku moja niko naongea na Masere hapa kama Marie Jeanne, nafikiria nikamwambia Masere, niliendaka kukilio moya nikaona wanazika tajiri umoja, gisi walimjengea nyumba, musu haiwezi kumukula wala vilulu haiwezi kumukula. Alicheka, nikajiuliza anacheka nini? Kanambia one, usikuna nichekesha hivi. Wewe unawaza kenye kinaharibisha mtu kinakuwaka ndani mkaburi, kenye kinaharibisha mtu kinakuwaka ndani mwake. Aliniambia neno moya mkifaransa sikuelewa, se mtu akisha kujidecompose manake niko compose. Ase mtu akisha kujidecompose, nikajiuliza mbona mimi nikafaa sambla aone kama nilisikia kama na mimi na hiyo français mimi nilijikoche tu. Kanaambia sema mtu akisha kujidecompose mule mule ndio wanaanza kumtravailler. Mimi niliangalia na serikali yake jinsi ilikuwa, lakini sasa niliambia vile, nikaangalia nikasema mwanadamu ni nini? Manake vyenyewe vinaharibu mwanadamu viko ndani, ndio ninaviniharibu sasa. Manake muda yafaa nini? Amen. Manake muda wangu wa kuharibiwa, muda wako wa kuharibiwa uyafaa nini? Acha tu kiburi kiendelee kwanza juu muda. Amen. Muda yafaa nini? Muda yafika. Kumbe huko siku muda itafika, nitakuwa decompose. Pesa naambia. Amen. Sasa ule mwenye banachimbia pale kuko trou ya muswa, angalia na nyumba yake ni mbao ambazo hazina hata nguvu, ule atangoya kwe decompose wala vile vyenye viko mule kwanza ndio vitafaa nini? Sasa juu ya nini?
Kiburi. Juu ya nini kiburi kwa maisha yangu?
Help us, Lord. Help us.
Juu ya nini kiburi kwa maisha yako?
Touch me.
Ase kuko siku vitainamishwa na yeye peke atashimama. Sasa ya nini nishimame hapa na hiyo siku? Watoto shalome. Watoto muko? Hadisi njoo. Hao ndawapigia hadisi baadaye. Watoto, acheni kiburi. Zaidi kwa nini? Kwa wazazi wetu. Hakuna huduma unaweza pia kufanya hapa na ulitoka nyumbani unafanya nini? Unamdharau baba, unamdharau mama, kisha unafika hapa, amene papa berger, amene mtumishi, amene, amene. Baraka ya kwanza inatoka nyumbani. Baraka ya kwanza inatoka kwa wazazi. Nilisomaka fasi mwani kasa, mimi nilisahau si kama chakula ilikuwa kama ni nani, kase chakula chake kilijulikana na nani. Ndio maana bandugu yetu banakuwa terrible kubloquer. Kisoma na unabloquer, unaangalia unasema kama ni Yakobo kusudi amubariki kama ni nani. Amen. Baraka inatoka kwa wazazi. Hawezi dharau wazazi. Unatoka nyumbani kiburi, baba anakutuma, mama anakutuma, unakatala, unakuya fanya nini hapa? Unakuya kujihangaisha, unakuja kujisumbua. Angalia kiburi yako mbele ya wazazi wako. Sikia, ni wazazi, ni watoto tu ndio wanakuwa na kiburi au na wazazi, na wazazi. Na wewe mzazi, angalia kiburi yako iko namna gani? Kuko saa unakutanisha kuko baba au mama iko na watoto mwaya bien, asipenda hata mtu aingie kwake wala mtu afanye nini, asalimie yule mtoto. Sasa yule mtoto utamuoa wewe peke, wala yule mtoto ataoa dada yake. Mtu tu anakuya ile siku mtoto atapigwa, mtoto atatukanwa. Angalia ukali wa mama, ukali unapita. Mtoto hawezi salimia wengine, mtoto hawezi ongea na wengine. Juu ya nini? Mama, punguza ukali wako. Ulizala bako wanakuita mama fulani, naye kesho atapenda azale wake. Sasa ukimkataza asiongee na mwenzake, utakuwa umefanya kazi gani? Kisha mtoto anaeneza miaka 45 aseme wewe hupataki hata kukwambia jambo. Amen. Hauoni kama ni kiburi yako? Japokuwa uko na watoto vile, acha nao watembee njiani wasikie kama uko mata waambia bonjour. Bonjour. Sasa juu ya kiburi ya mama ilishaambukiza watoto. Mtu anapita se dada jambo. Dada ni kiato. Angalia yeye na mweusi. Unaona mimi na wewe tunalingana. Unaona niko wa size yako. Asemboleshishwa. Maana yake nini? Ase shamba inafanana na mbegu. Huyo mtoto ulimlea namna gani? Ulimfunza namna gani? Angalia kiburi yako mama, angalia kiburi yako baba. Watoto, ijapokuwa tunasema hivi, haiko kusema kusudi muwe feve, muwe libre mukila kitu. Inafaa kiburi yako ikuwe saa ya Suzana. Amen. Kiburi yako ikikuwa saa ya Suzana, kila kitu kitaenda salama. Farao mfalme wa Misri angeliacha watoto wa Israeli waende, eski wale watu wangelikufa majini? Hawangelikufa, lakini kiburi yake alikataa kusikia shauri. Ona kinyume, Mungu hapendezwi na kiburi chochote. Anapenda unyenyekevu. Mungu huwapinga wenye kiburi, bali huwapa neema wanyenyekevu. Yakobo 4 mstari wa 6. Amen. Kiburi humtenga mtu na Mungu, husababisha kuanguka. Unaona huko unatembea juu ya kiburi, kumbe ulishafanya nini? Ulishaanguka na wewe bila kujua. Kiburi hutangulia uangamizi. Njoo hapa. Amen. Methali 16 mstari wa 18 asema kiburi hutanguliza nini? Uangamizi. Nikaangalia nikasema, Yuda angelikuwa najua kama haya mambo yatakuwa hivi, hangelifanya mambo alifanyaga. Hapa kwetu natoka nyuma, ndio nilikuwa naangalia. Sasa tulikuwa tunaangalia filme ya Pasio hapa. Francais ilishaanza kweli. Tulikuwa tuko tunaangalia. Nikakumbuka kwa nyimbo mwa Luganda nasema sema ngatuse Getesimani nagamba ngazirika kitange pede mwamani omponye musalaba naye lokutwagale nyo na mugamba mpisemo kola kwe chonjaga liza tokola chenjaga. Amen. Aseme Baba, fanya kenye unataka wewe, isiwe nitakavyo mimi. Yuda hapa hakujua kama haya mambo yatatukia hivi. Alikuwa anawaza kama ni nini, ni mzaa. Kiburi kikamupanda. Yesu yuko anasema katikati yenu kuna mmoja atakayefanya nini? Atakaye nitoa. Anasimama na ujasiri, Bwana ni mimi. Amen. Bila dhamiri, kiburi kinapanda. Bwana ni mimi. Jiulize kaka yangu, dada yangu, dalili hizi ambazo tumezisema, yako ni ya wapi? Yangu ni ya wapi? Na ni lazima mumaisha hutatembea tu katika maziwa na asali. Lazima kuko kwenye jaribu, kuko kwenye kiburi kitakuinukia. Labda Mungu akiepushe wala akubali kusudi jina lake lifanye nini? Liinuliwe. Amen. Sasa liliinuliwa kwa Suzana, dada yetu Anuarite Nengapeta. Mungu alipenda kusudi jina lake lifanye nini? Liinuliwe. Alishinda kiburi cha waaskari, mpaka leo tunamkumbuka. Juu ya nini alikatala kusede? Ndio vile Francais itakuwa papa tanibeba kwa masomo. Sino bandugu yetu wabangihangaika na kutosikia. Jinsi ya kujilinda mbele ya kujilinda. Okay, jinsi ya kujilinda na kiburi. Amen.